News, gossip, exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy TV.
Mtazamaji wa Bongo Trendy TV, swahiba yangu kila siku. Mimi naitwa Brown Kasamalo Casanova Kasamalo underscore. That is my name. Kupitia page yangu ya Instagram unaweza kunifollow, unaweza kunifanya kuwa rafiki alafu nikakufanya kuwa swahiba wangu kila siku, au sio? YouTube tunapatikana kama Bongo Trendy TV, usisahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele uwe mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu zote. Lakini Instagram tunatumia kama Bongo Trendy TV. Leo niko na mkongwe kidogo, mkali wa hizi kazi anaitwa Master J ndani ya Bongo Trendy TV. Niko naye tupigane story mbili tatu kuhusu muziki, kuhusu career yake ya muziki, au sio? Niko naye hapa ndani ya Bongo Trendy TV. Brother Master J, shikamoo kwanza.
Marahaba, mambo vipi bro?
Heshima yako.
Nashukuru sana sir.
Hongera kwanza.
Asante sana. Mungu ni mwema. Yeah, tumefanikiwa na mama na mtoto sasa hivi wako nyumbani, wamerudi nyumbani na wamerudi nyumbani salama. Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Jambo la kheri, siku zote watoto ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Amin, amin. Sawa sawa kabisa.
Na jina letu ndio lile Nabel. Nabela sijui.
Nia Bella, Nia Bella. Yeah, tumeunganisha majina mawili kwa sababu kuna watoto wanaitwa Nia, sio wengi sana. Lakini Nia ni jina ambalo linatumika na Bella of course ni jina ambalo linatumika. Na Bella limetokana na bibi yake mzaa nani Sha. Alikuwa anaitwa Christabella. Kwa hiyo tumetaka tumwenzi marehemu mamake Sha, ndio maana tukasema kwamba okay, kwenye jina vile vile tuweke jina la bibi yake Christabella Octavia Kaisi, ambaye Mungu amlaze mahali pema peponi. Nia tumeweka hapo kwa sababu watoto wangu wale watatu wengine wote majina yao yanaanza na N. Kwa hiyo wale watoto wangu walitoa wazo wakasema bana, ili na yeye asijisi kama yuko tofauti, kwa sababu unajua ni mama tofauti. Nilifurahi sana wakapropose kwamba kwa nini na yeye asianze na jina lake lisianze na herufi N. Umenielewa? Kwa hiyo mtoto wangu wa kwanza anaitwa Nuru, wa pili anaitwa Naki, wa tatu anaitwa Neema. Kwa hiyo wa nne ndo huyu tumembatiza jina Nia Bella. Yeah, Nia Bella.
So nice.
Nia Bella Tumaini Kaisi. Tumaini ni jina la dada yake Sha. Yeah.
So nice, so nice. Labda kwa matamanio yako mbeleni unatamani mtoto aje kuwa mwanamuziki na yeye?
Sio kwa vurugu hizi ambazo zinaendelea sasa hivi. Kama mzazi kwa ujinga ambao unaendelea sasa hivi kwenye soko letu la mziki la Bongo Flava. Hapana, nisingependa mwanangu aingie kwenye mziki kwa sababu vitu vinavyoendelea sasa hivi linavunjia heshima soko letu la Bongo Flava. Baada ya kufanya kazi tumekuwa kama vile watu wa udaku tu, umenielewa? Mpaka nyimbo zinakuwa kama za taarabu sasa hivi, ni kwamba mimi nakurushia dongo, wewe unanirushia dongo, unajua vijembe vijembe. Kwa mtazamo wangu ni tumepoteza dira, umenielewa? Mwenzetu wanakazania ili waende kushindana na wasanii wa dunia nzima, waende kushindana kwenye platform kama kwa mfano Grammy Awards. Sisi tuko busy tunatafuta tu kutrend kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram au YouTube. Ni ushamba fulani hivi. Naomba kusema kweli, nirudi kwenye swali lako, kwa jinsi soko linavyoenda na hao watu ambao wamebeba heshima ya Bongo Flava, hapana, nisingependa kabisa, especially kwa sababu ni mtoto wa kike na naona kabisa vitu wanavyofanya vinazalilisha mtoto wa kike. Umeelewa? Sitaki kabisa. Yani sitaki. Huyu mtamkazania kama wale watatu wengine wasome, kwa sababu wale wengine wawili wamefika mpaka chuo kikuu, ile wa mwisho watatu yuko form 4, nitamkazania aendelee kusoma kusema kweli. No, mziki is a no no. Sio kama trend itakuwa ni hii hapa.
Okay, Master J, as you know kwamba P Funk Majani ni mtu ambaye amezania katika game kitambo kidogo, still mpaka sasa hivi unashikaji, mna heshima katika muziki wa Bongo Flava. Wasanii hawatuacha kuwazungumzia kizazi na kizazi kinachokuja. Situation ambayo imetokea na unafahamu, unaifahamu mwanae, hili swala mpaka hivi sasa P Funk Majani hajaweza kutoa ufafanuzi wala kuliongelea jambo lolote. Kwako Master J, ukiwa kama una mtoto wa kike, una watoto wa kike, mabinti kadhaa, hili swala nilizungumziaje?
Sijapata kuongea na P-Funk tangia hii scandal ilivyoanza. Mimi mwenyewe nilikuwa nahangaika na mwenzangu kwa sababu ndo alikuwa yuko stage za mwishoni mwishoni kabla kujifungua. Lakini P-Funk ni mtu mzima na sijui watu wangapi wanakumbuka. Ukiwa mtu mzima kuna mambo unayaonaga kabisa, ajali nyingi unazionaga kabisa wakati zinakuja. Kwa hiyo P-Funk alishafanyaga interview. Naikumbuka vizuri, sawa. Akaliongelea hili swala kabla hata haya yote kutokea. Akasema mimi nimeshaongea na mama yake, lakini naona imeshindikana. Kwa hiyo sasa hivi namwachia yeye. So basically P-Funk alifanya hivi muda kabla hata haya kutokea, kwa sababu alishasema, nadhani alishajua yanayokuja, na ndio maana yeye kama mzazi akasema, akaitambulisha jamii kwamba mimi nilishajaribu kuongea na mama yake kwamba vitu fulani vibadilishwe, otherwise huyu mtoto atakuja kupotea, ikashindikana. Kwa hiyo lawama zote sasa hivi zinatakiwa ziende kwa mama yake. Kwa ufupi alivyoongea vile, that is what it means. Kwa hiyo kwa sasa hivi P-Funk hahitaji kuongea kitu kwa sababu alishaongea na alishaitambulisha jamii. Kwa hiyo sasa hivi kazi anayo Kajala kwa ufupi. Kwa sababu yeye ndo amebaki kama mzazi. P-Funk alishasema mimi sipendi jinsi unavyomlea mwanangu, naomba kuwe kuna mabadiliko, ikashindikana. Basi.
Uwepo mitandao ya kijamii especially kama Instagram kwa Tanzania inatumika sana na vijana, inachangia maadili ya watoto kushuka.
Mi watoto wangu wote wana account za Instagram. Mtoto anapata values and beliefs, maadili kutoka kwa wazazi. Sawa? Hiyo ni kazi ya wazazi. Shule kazi yake ni kumpatia mtoto syllabus. Umeelewa? Hamna kitu sipendagi kama wazazi. Yaani ile shule siipendi. Yaani watoto wanavuta bangi, yaani wanaanza mambo ya watu wazima mapema. Shule kazi yake sio kumfundisha mtoto maadili. Shule kazi yake ni kumaliza syllabus. Umeelewa? Maadili ni kazi ya mzazi. Wewe kama mzazi huna muda ya ku spend time na kuinstill values and beliefs kwa mtoto wako. Hilo ni kosa lako. Mtoto mpaka unaona anafanya vitu fulani, ni ujue kabisa wewe kama mzazi umefeli. Umeelewa? Kama mtoto anafeli darasani, huo ni upande wa syllabus, sawa, of course mambo mengine yanaweza kuaffect, lakini syllabus ni shule. Sasa kama mtoto wako ana tabia za kiukahaba, mzazi pambana na hali yako. Yaani huo ni mzigo wako, wewe ndio ulishindwa kutekeleza wajibu wako kama mzazi. Kwa hiyo no man, wazazi, social media haiharibu mtoto. Kama mtoto amelelewa kwenye maadili mazuri, umeelewa, atakutana na hayo hayo, lakini atajua jinsi ya kupambana nayo. Umeelewa? Kama wewe hujamfundisha mwanao, social media itamfundisha mwanao. Na kwenye social media kuna Kim Kardashian. Yaani kweli wale Kim Kardashian ndio wampe maadili mwanao. Umeelewa? Na usipomfundisha wewe, social media ndio itamfundisha. Huo ni ukweli. Na akiingia kwenye social media anaona kabisa siri ni kukaa nusu mtupu. Siri ni kutafuta mabwana wenye hela kama msichana, umeelewa? Kama mvulana, sasa siku hizi naona ni dili sana kuwa sharobaro. Wanawake sasa hivi wako kibao hapa Tanzania ambao wana hela. Umeelewa? Vijana nao wako wengi. Kwa hiyo vijana wengi sasa hivi wamegundua kwamba bana, wewe tafuta mama, umeelewa? Pata hela. Alafu huku kwingine unaenda kushine, una gari, pamba, nini, unaishi maisha mazuri. Umeelewa? Hiyo ndio social media jinsi inavyomfundisha kijana jinsi ya kuishi. Kwa hiyo mzazi, fanya kazi yako. Tatizo sio social media. Mimi social media watoto wangu wote simu ni yule wa mwisho alikuwa na simu tangia na miaka 12. Sema akiwa Instagram kuna vitu vya kufanya. Cha kwanza alikuwa yuko private.
Unaelewa? Wewe mwanao ana miaka 12, 13 afu yuko private. Wewe unafikiri kitachoendelea huko Instagram na nini nini? Kwa hiyo kuna vitu unaweza ukafanya, maadili lazima umwekee. Akifikisha miaka 12 mwache aende, atoke off private, aishi maisha yake. Kwa hiyo social media is not the problem. Wazazi ndo tatizo.
By the way, kuna post pia mwana P Funk Majani akipost jana akieleza kwamba akiwataka kwamba waache waendelee na kiki zao, ila kuna nyimbo ambayo Rapcha atatoa ikatoka jana inaitwa Mtoto wa Mjini, kitu kama hicho. Hiki kitu labda P Funk Majani aliona wapi labda na ule ukongo sema waache endelee na kiki zao, muziki mzuri utaamua wenyewe.
Ujinga unaendelea sasa hivi, si unaonekana? Naomba mimi niongee tu ukweli, ni ujinga unaendelea sasa hivi. Ni vijana vichwa ngumu, wamepata pesa haraka na ni pesa nyingi, pata pesa nyingi na wanafanya maamuzi ambayo kusema kweli ni ya kitoto sana, lakini ni vijana. Unajua kijana akipata hela, unaambiwa pata hela tujue tabia zako. Sasa kijana mdogo akipata hela ndo utaona tabia nyingi sana. Huwezi kufanya vitu kama hivi. Hawa vijana ni, yani unajua ukishakuwa kioo cha jamii lazima uwe very very careful vitu ambavyo unaviongea, vitu ambavyo unavifanya. Umenielewa? Ni jukumu kubwa sana. Narudia tena, hawa vijana wana majina makubwa, wana pesa nyingi, ni vioo vya jamii. Ni responsibility kubwa sana. Be careful unaongea nini, be careful unafanya nini. Usifanye vitu kama hivi. Kama umenielewa. Anachoongelea tu P-Funk ni kwamba jamaa hawa waache wafanye utoto wao, tuendelee na mziki. Kuna nyimbo kali zimetoka this past 2 weeks. Watu wa media hata wazipi attention. Sihitaji kuzitaja, zinajulikana. Nyimbo kali tena hapa tayari nimeshakumbuka 5 nyimbo kali, lakini zimetoka kama siku kadhaa kabla ya huu ujinga kwanza. Hamna hata media moja, hata media moja inawapa attention. Kwa hiyo lawama vile vile naomba niwape watu wa media. Of course. Naomba niwape.
By the way pia kuna post Kings Music label Alikiba aliposti kwamba mkishamaliza mtatustua bwana, na sisi tutoe muziki yetu bwana, muziki mzuri unaongea.
Yeah, ndo wanaongelea hivyo hivyo kama nilivyosema, mziki wa sasa hivi ni mziki wa kiki, na hawa wawili wamepatia kiki, wameipatia, umeelewa? Lakini madhara yake ni makubwa. Unajua wazungu kuna wanamsema kwamba unafanya kitu ambacho kina short term gains, yani unapata manufaa sasa hivi, lakini ukiangalia kwa muda mrefu kuna madhara mengi zaidi. Unaelewa? Kwa hiyo wanachokifanya ndio hicho, short sightedness. Kwa hiyo short term gains, long term side effects and problems. Lakini ndio maana nikasema miaka 5 10 ndio mtakuja kunielewa kitu ambacho watu watakuja kuelewa kitu ambacho naongea sasa hivi kwamba ni ujinga wanaofanya. Turudi kwenye mziki. Na ndio maana kama hao mtu kama ulivyosema, wao wana base sana kwenye mziki zaidi kuliko kiki. Kwa hiyo mkimaliza kiki zenu naomba tutumie kinoti ili na sisi basi tuendelee na mziki, kwa sababu ukitoa mziki wakati washikaji zetu wanafanya kiki hawa, mwanangu umepotea. Wimbo hauendi, mimi nakwambia wimbo hauendi. Hauendi. Na haya ndio madhara yake sasa. Kwa hiyo hata wale ambao wanafanya mziki wanaamua sasa ngoja na sisi tufanye kiki. Kwa sababu ukitoa mziki una rekodi wimbo, una shoot video, unatumia zaidi ya milioni 20. Wanakuja vijana kama wanafanya ujinga, wimbo wako haupigwi, hautambuliki, afu baadaye ndo watu wanasema da, hivi huyu kumbe alitoaga wimbo. Kwa hiyo kwa ufupi sasa hivi tuko kwenye kiki. Hao waliowataja wanapendaga mziki zaidi, wanajulikana kwa hilo. Umeelewa? Ndio maana wakitoa tamko kama hilo sishangai.
Akitamka kama hilo haushangai. Labda cha mwisho P-Funk, brother Master J, cha kuambia wanamuziki wote ambao wanaishi kwenye attention, yani wanaishi kwenye kuandaa kiki la watoe ngoma, cha mwisho cha kuwapa ushauri wadogo zako hawa.
Wapambane turudi kwenye kufanya mziki. Na wao wana changamoto kubwa, naomba niseme ukweli. Kipindi chetu sisi tulikuwa tuna deal na radio na TV, kwa hiyo unatoa wimbo, unatoa video. Unaelewa? Wenzetu wana another media ambayo sisi ilikuwa ipo kipindi kile, social media.
Umeelewa? Kwa hiyo wao wanafanya kazi kwa ajili ya radio, TV na vile vile lazima wazingatie social media. Sasa social media haitaki tu mziki, inataka kiki. Ndio maana nasema issue imekuja kutokana na social media. Social media ukiwapelekea tu wimbo au video, it's boring. Umeelewa? Lakini ukitengeneza na kakiki basi huku na huku unafanya vizuri. Kwa hiyo wao wenyewe naelewa kwamba wamebanwa, kwa hiyo mpaka sasa hivi hawajajua je, tunafanyaje ili tuweze kusonga mbele na tuweze kufanya vizuri kwenye radio, TV na social media. Lakini sasa hivi wameona kwamba okay, kiki ndio inafanya kazi, kwa hiyo twende na hii hapa. Kwa hiyo wajitahidi, wenzetu mbona wanafanya? Sio hata sio Ulaya. Mbona wenzetu tuangalie tu, tuseme mbali, tuseme basi South Africa na Nigeria. Umeelewa? Sasa hivi mziki wa South Africa unapigwa kwenye madisco, yani na hakika kuliko hata wa kwetu. Sasa walifanyaje mpaka mziki wao umetoka huku mpaka huku? Kwani walifanya kiki? Hawakufanya kiki. Basi ndio hicho nasema wafanye research. Je, wenzetu wanafanya nini mpaka walifanya nini mpaka wakafanikiwa? Ni hayo tu.
Kuambia mashabiki zako, vijana ambao kila siku wanatamani kuwa kama wewe.
Inawezekana, mtu asikwambie kwamba haiwezekani. Ni kufanya kazi kwa bidii. Kama utanisikiliza, shortcut ni nyingi, lakini kama utafanya kazi kwa bidii ukawa na ndoto zako zitatimia. Inawezekana, never give up, kama Harmonize alivyosema. Haya, nimemaliza bana.
Mimi naitwa Brown Kasamalo, Casanova, Kasamalo underscore. That is my name. Ni Bongo Trendy TV. Unaweza tufuatilia vizuri pale YouTube. Tunatumia kama Bongo Trendy TV, lakini Instagram kama Bongo Trendy TV. Behind of the camera yuko brother yangu kabisa, mtu noma na nusu, anaitwa Patrick Kalole. Unaweza kumfollow kupitia page yake ya Instagram.
News, Gospel, exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy TV.